Wa utawala Omar Shurie hakuamini ni vipi tulifika hapa mbele yake, wala kuvumbua ni mbinu gani niliyoitumia. Na kwa vile mkoko ulialika maua, tulisubiri kushuhudia ni yapi yatakayotokea, hususan baada ya Jicho Pevu kushuhudia waziwazi zoezi la waasi waliojihami na kuhangaisha raia mjini Isiolo wakiwa gangari mbele ya macho ya walinda usalama. Dakika chache baadaye polisi walianza kujipanga, ishara tosha mashambulizi yataanza mara moja. Kila mmoja alijitayarisha, huku waasi hao wanaodaiwa kuwa wa Kisamburu na Turkana nao pia wakianza kujipanga kwa mashambulizi makali. Hapa tulijua wazi kuwa polisi watapambana nao vilivyo na kukomboa silaha zote haramu zilizohusika na mauaji ya raia mjini Isiolo. Kwa mshangao wetu, maafisa hao wa kulinda usalama walianza kuwatawanya mifugo badala ya kuwashambulia waasi hao na kuwapokonya silaha hizo haramu. Hatukuamini macho yetu ni kwa njia ipi polisi wanaotegemewa kuwalinda Wakenya wameshindwa kuchukua hatua za kuwakamata waasi hao. Tulishuku mkono wa siasa kuwepo ndani ya operesheni hii, na labda hii ndiyo ilikuwa sababu kamili ya naibu kamanda Omar Shurie kuzuia kuingia maeneo haya ya Shaba. Na nilipomuuliza ni vipi watawaacha waasi hawa huru na ilhali wana bunduki haramu, majibu yake.